Leo kesi inayomkabili mkurugenzi wa zamani wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando imeahirishwa kutokana na hakimu kubadilishwa. Awali kesi hiyo ilikuwa ikisikilizwa na hakimu mkazi Victoria Nongwa na sasa itasikilizwa na hakimu Huruma Shaidi ambaye amesema ataendelea alipoishia hakimu Nongwa, lakini anahitaji kupitia mwenendo wa kesi. Hakimu Shaidi amesema ushahidi wa kesi hiyo utaanza kutolewa rasmi Aprili 24 mwaka huu, ambapo upande wa mashtaka utawasilisha ushahidi wake. Tido Mhando ambaye yupo nje kwa dhamana anadaiwa kutumia vibaya madaraka kusababisha serikali hasara zaidi ya shilingi milioni 800 wakati akiwa na hudumu katika shirika la utangazaji hapa Tanzania TBC kati ya mwaka 2006 mpaka 2010.
Kikubwa kilichofanya kuahirishwa pia ni hiyo mabadiliko ya mahakimu. Kwa sababu wakati mwingine kesi inapobadilika, hakimu pia anaye take over anahitaji angalau muda wa kuweza kupitia na vitu kama hivyo. Kwa upande wa prosecution au upande wa mashtaka hawakujiandaa sasa kuja na shahidi leo kutokana na mabadiliko hayo, lakini nafikiri tarehe 24 na 25 hiyo tutaendelea na kuisikiliza kama ambavyo tumekubaliana. Kwa hiyo hakuna kitu cha msingi ambacho kimeendelea leo. Na kingine ambacho kilitokeza pale ilikuwa ni kwamba whether kutokana na hii kesi kuwa kwa hakimu mpya ianze pale pale alipofikia yule hakimu wa zamani au ianze upya. Lakini vipengele vya sheria vinaruhusu kwamba tuendelee kutoka pale ambapo ilipoishia. Kwa hiyo on that basis hatuna haja ya kurudi nyuma tena. Tunaendelea tu kuanzia pale Mheshimiwa Nongwa alipoishia, then wanaletwa mashahidi, tunaendelea mbele.